Mechi ikiwa inachezwa kwenye first half, nilikuwa nimekaa, unajua jinsi ilivyo setup ya Sheikh Amri Abeid, sehemu ambao walikaa wale wakubwa pale, alafu na ile jukwaa limekaa kwa hivi, mimi nimekaa kwenye side ya kulia huku. Mara nyingi mimi hupenda kukaa hata kama nitakuwa nimekaa VIP, lakini napenda kukaa na jirani na mashabiki kwa jinsi ya inategemea na uwanja ulivyo setup yako. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kiti ambacho kilikuwa sahihi kwangu, angalau kuna wakati mechi inachezwa. Unajua tuna shida moja wa Tanzania, na hususan kwa mechi ya juzi, yani baada ya kufungwa ile goli wakawa wanasikika wenzetu tu, sisi tulikuwa down sana. Na katika challenge ambayo nayo na nakwenda kuifanyia kazi kweli kweli ni kuhakikisha kwamba hili halijitokezi tena. Tunakwenda kucheza maligi makubwa, tunakwenda kucheza ligi ambayo itakuwa ngumu pia msimu ujao, na kuna wakati lazima mtangulie kufungwa. Sasa watu wetu wakawa so down, yani down kabisa, ile kimya. Hii nawaahidi msimu ujao haitakuwa. Tutatengeneza mpango mahususi ambao utafanya sasa ushangiliaji huo wa kudumu, hata kama pale mnapokuwa mmeshatangulia kufungwa. Hasa wakati ule watu wako kimya sana, kasikia aje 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 aje. Lakini mimi unajua sikufuatiliza, nikaacha tu. Najua washabiki hao. Baadaye mimi na pressure ya mechi, labda leo na IDC. Mechi nilizoangalia dakika 90 za msimu huu, iwe Dar es Salaam kwa Mkapa ama mikoani, nilizoangalia dakika 90, yani mechi inachezwa ni chache sana. Aidha nitaondoka dakika ya 65 au half time au dakika 10 kabla, na naenda kwa mfano nikiwa mkoani na nakaa kwenye yani huwa nafarijika nikikaa kwenye TV, yani kidogo pressure inapungua. Uwanjani nakuwa na mtihani sana. Na juzi nilijiandaa, washapiga wale bao, wametutangulia. Dada yangu Odoumi keshatuma Twitter kama wanaongoza, na bahati mbaya mechi ya juzi hatukuwa tumegawanywa mashabiki pale VVIP, tumechanganyika na wafuasi wa Coastal Union, na bahati mbaya zaidi walikaa juu yangu roho ya pili. Najua watu wa Tanga na maneno yao kwa wanafyatua fyatua pale maneno, boli litembee, boli litembee. Na kweli siku ile afya kwanza palikuwa pagumu. Kwa hiyo nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV, na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na kwa Sheikh Amri Abeid ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa hiyo nikasema nitaenda, tukirudisha na Mungu akatujalia tukashinda. Basi pale dakika 2 tunakuja na gari mbio na kuja kucelebrate, lakini kuiangalia hii mechi kwa hii tembeza boli ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale kwa nadhani. Kaambia bwana twendeni mnipeleke. Hata wakati napigia simu huko nashuka, kaka yangu rafiki yangu kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi RC Mongera akananita, tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi, kama nilivyowaambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao, alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi, kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani kwa upole mara ya kwanza. Bana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bana. Hapa Kwani nahusika vipi lakini na sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua kukaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tulikuwa chini, kwa watu wote wanaangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Kusema kweli pale kabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bwana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikaambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari, nikaenda zangu hotelini, nikarudi. Baadaye nikarudi after mpira ulivyoisha tukashtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyotumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku kajikaza, kaambia Hersi twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana ulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza kukaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama, kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze. Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengenezwa stori kubwa ya kukumbusha alifanya hiki nini, iliwahi kufanya shekhe. Msifike mahali ambapo hata wale maana unajua kwa kila wakati unamzungumza mtu huyo huyo tu huyo huyo, watu wanaweza kwani kafanya nini? Mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, ndugu zangu. Nawaambia wallahi sijawahi, wallahi sijawahi. Labda kama sijajua kama alikuwa mke wa mtu, sijawahi. You never know, ya Mungu bwana, hujui binadamu anatembea tembea huko na watu wengine wasiri, lakini sijawahi. Sasa watu tunakuwa, unajua mimi nilikuwa na kitenge. Tuna sababu kwa sababu mimi na huyu ni ndugu, tunakutana huku, tunakutana huku. Kwa hiyo ni rahisi kuna wakati wewe mimi hatuna connection hata ya kukutana anywhere. Hatujawahi kukutana.
Tunagombania nini? Yaani tunagombana mimi na Kitenge, mimi tunakutana. Mimi na Shafi tunakutana. Mimi si na kina Edo tunakaa usiku. Hawa ni rahisi kukwana nao. Mtakuwa mnadaiana, mtakuwa mmechukuliana, mtakuwa mnafanyiana hiki, mtakuwa mmeoneana kawivu kidogo, kwa nini Kitenge kaenda Uingereza mimi sikwenda mwaka mzima? Ni rahisi. Lakini mimi na wewe hatuna hata tone la connection. Unanipopo ya nini shekhe? Ya nini? Na kuna watu wanasema nyinyi mna bifu lenu. Sina, simjui. Bifu sasa unakuja na bifu mtu ujua ni nani? Wallahi, wallahi alazim. Hakuna mtu mwe hata kukutana, tukutana studio, bwana kanita nimeenda hiyo. Sasa tunagombania nini? Mpaka unasema hivi. Mimi kwa mfano leo nikienda mahakamani akathibitishe mimi nilitukana, anao ushahidi. Lakini mimi nikafikiria, mimi sijawahi kumshtaki mtu duniani. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kwenda polisi wala mahakamani kushtaki eti mimi nashtaki nimepigwa au nimedhulumiwa au nimetukanwa. Siwezi. Sio hulka. Kwa hiyo sina muda mimi wa kwenda kukimbizana sasa na mahakamani asubuhi saa 2, nitakuwa sina muda. Kwa hiyo nimeamua tu basi watu sameheane, hawa watu bwana hawataisha. Duniani hao hawataisha. Wataendelea tu kuwepo, wataendelea tu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwa namna yoyote ile nilikosea kujibizana rais wa mpira na naomba radhi. Na jana nilimwambia rais maneno ambayo kuna kaka yangu hupenda kuyatumia, na haya ni